الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, chukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu, kwani mpaka sasa la zilna ahyaan, bado tunapumua. Isimpitikie hata mmoja wetu akaona pengine ni mbinu zake, ni ujanja wake. Hii ni ihsani na taufiki yake Allah Jalla Jalalu. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru kwa sababu taratibu zake ukishukuru anakuzidishia. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo ili atuzidishie uhai, tena uhai uliokuwa mzuri kabisa. Lakini jambo la pili ambalo tunamshukuru sana, zama kama hizi za mughafala, kupata muda sisi kukaa kuzungumzia masala ya dini, wallahi tunafaa kuombewa dua na kuonewa wivu wale ambao hawakupata muda kama huu wa kukaa na kuifikiria dini. Angalau mtu akikaa dakika 5 kufikiria mapungufu ya dini ya Mwenyezi Mungu, hilo ni bora kuliko ibada ya mcha Mungu wa miaka 70. Idha almaru kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra. Fikra ni ibada kubwa, na mtu akiwa ana fikra basi huwa anakuwa na ibra katika mambo yake. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya fikra. Fikra iliyokuwepo hapa, kwanza binafsi nina furaha kubwa mbele yangu, hata sina haja ya kukuambieni niko na nani na nani, nyewe wenyewe mnafahamu. Bila shaka ukimtizama Maalim Dimoso, ukimtizama na Sheikh Kipozeo, wewe mwenyewe kwanza unaanza kuburudika na kwa mutarannam, kwa sababu ni mashekhe wetu ambao Mwenyezi Mungu amewapa neema na kipaji kikubwa, na Mwenyezi Mungu awabakishie, na lazima tuvitaje vipaji hivi ili wahisi kwamba kumbe tunaviona vitu vikubwa, ili waone neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowaneemesha. Naweza kusema ni miongoni mwa mashekhe wachache tuliokuwa nao hasatan ndani ya nchi yetu na ambao wanasikilizwa nchi mbalimbali, wanakufikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa mbinu ambayo hauwi bored, hauchoki, unapata taalimu na unaburudika na unakuwa una hamu ya kusikiliza. Hili ni jambo la kheri sana. Mwenyezi Mungu akijalia, mwezi huu wa 7, sio? Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 9.
Wa 10.
Wa 10. Mwezi huu wa 10 mnamo tarehe 13, tarehe 12 ama 13 insha Allah tutaelekea mkoa wa Tanga. Ukishapita Soni unafika sehemu inaitwa Nyasa baada ya kupanda Mombo, alafu unaingia hivi kuna kijiji kinaitwa Gare Mvumoi. Tutatua pale kwa siku hizo, ambayo itakuwa ni wiki hii inayokuja mbele yetu. Itakuwa tarehe hizo sawa na siku ya Alhamisi inshallah tutakuwa Tanga, na Ijumaa tutasali msikiti unaitwa Kizara, msikiti wa miaka mingi maarufu. Lakini pia Jumamosi tutakuwa kijiji cha Kwerushega, na Jumapili pia patakuwa pana hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo niseme kwa wale watu ambao wapo kule ni vizuri wakajitokeza kwa wingi, kwa sababu hii safu unaoiona hapa, kama Allah atatia taufiki, maana sisi tunapanga yetu na Mungu anapanga yake, ila sisi tunachotakiwa ni kutia mania makubwa makubwa ya kheri, kwa sababu nia tu tunalipwa. Aniyatul mu'min khairun min amalihi, nia ni bora kuliko hata tendo. Tendo waweza ukalifanya ukaharibu ukatia na ria. Ndio maana kila mwisho wa amali njema huleta istighfari. Ikiisha sala unaanza astaghfirullah, maanake pengine uliharibu. Kwa hiyo miongoni mwa nia ambayo tumeitia ndani yake ni kwenda kutembelea huko na kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallama na kutoa ujumbe katika hutuba za Ijumaa za huko. Kwa hiyo huko kuna watu wengi, kuna watu wako Mlalo na mashekhe ni vipenzi vyao Mlola, lakini pia kuna misikiti mikubwa, iko Lushoto mjini pale pia na wao.
Inshallah wakikonfirm mapema kwa siku ambazo zipo, basi mashekhe wapo, nikiwa miongoni mwao nami. Sisi tunachosema la nuridu minkum ayi jazaan, hatuhitaji mtutilie mafuta, hilo hatuhitaji. Hatuhitaji mtugharamikie usafiri, hatuhitaji. Kharajna fi sabilillahi bi amwalina wa anfusina, tumetoka na mali zetu na nafsi zetu naqdan. Huu muda tunataka kumuuzia Allah. Sa inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Anna sil'ata Allahi ghalia, Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini mali zao na nafsi zao awalipe pepo. Mali na nafsi ni kitu muhimu sana. Kilugha jambo likitangulizwa huwa muhimu zaidi kuliko linalofuatia katika tafsiri. Lakini utakuta mali na nafsi vinalingana. Baadhi ya aya zimetanguliza mali, zingine zimetanguliza nafsi. Kama hapa inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum, nafsi imetangulizwa. Lakini ukija kule hal adullukum ala ikaja bi amwalikum wa anfusikum, hapa mali ikatangulizwa ikacheleweshwa nafsi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo katika awamu vinaendana hivi, lazima tumkopeshe yeye Allah. Na mwenyewe kishasema katika hadith kudusi, pepo mpepo yangu, mali zenu nzangu, basi nunueni pepo yangu kwa mali zenu. Tutakwenda kule, maudhui mbalimbali zitazungumzwa, lakini mbali ya hivyo pia tuna watu mahir ala alquran, makari, qurra wamo, lakini pia tunaye na mtu mtamu sana Sheikh Omar Muhia takuwa naye kule. Kwa hiyo kilima changu tu ni kuarifisha kwamba tutakwenda na inshallah kheri, hatuendi kufanya biashara, ila kweli tutafanya biashara ya kumkopesha Allah muda wetu. Tunaomba dua zenu tufike salama na turudi salama, na maneno hayo yakawe sababu ya hidaya na yasafiri ulimwengu mzima, na yasafiri ulimwengu mzima, bila kusahau pia kuwaombea dua mafundi mitambo nao, kwa sababu vipindi hivyo watavirusha, vitakwenda mbali duniani pia, na wao Mwenyezi Mungu awatilie taufiki. Sasa kupitia hili lazima kidogo mashekhe wa tabaruku ambao niko nao, lakini siwe mwizi wa fadhila, ni intro tu, ni introduction tu, lakini tunatarajia katika safari hii inshallah mzee wetu ambaye sisi anatulea na tunampenda sana tusimkose, na si safari na safari zingine nyingi, Shekhe Kipozeo, alhamdulillah tunaye, na shekhe ambaye sijui utampa sifa gani, lakini Othman Michael kabla hajawa Othman Michael kweli alishawahi kumpa mwaliko na hajafanya a wala e. Maneno ninayoyakumbuka, watu ambao hawajui thamani yake basi mimi naijua, na ninaweza nikasema nao mashehe wengi, lakini mimi nimemweka mbele. Unajua al-ihsanu la yabla, wema hauozi. Nilishaambiwa na mtu tu, bwana, tunaenda kufungua msikiti sehemu, tungeona alipointi tualikie Sheikh Kipozeo. Mimi mwenyewe nasema nitaanzia wapi? Hizo namba zake zenyewe si shekhe tafuta. Nasema atanielewa kweli? Basi mimi nilimwambia na niliogopa kwamba atanielewa kwa sababu kuna mwenzangu mmoja tunamudiana sana, lakini Mungu amempa pawa ya jina. Nimwambia kuna msikiti shekhe unafunguliwa huko tukaseme. Akanambia shekhe, usiniite tu, bahasha ipo. Mimi mwenyewe nilivunjika moyo, bahasha ipo ihesabiwe. Sasa kwa tension ile nikasema huyu simuwezi, maana yule bwana tunamlea kidini, ataona kumbe Waislamu bwana dini wanataka hela. Sasa je, shekhe mkubwa, maana shekhe kwa yule huyu anaingia labda mara tano. Nikamwambia shekhe, tunaenda pahala, kwa hiyo mazingira yanakuwaje? Nikasema hivi, yeye atakuwa amesahau, hasa watu wakubwa kama nyinyi. Alisema hakuna ukubwa wowote shekhe, ukubwa uko wapi? Nilifarijika sana haya, hii tawadhu hii sifa ya Mtume swalla salam. Tokea siku hiyo wallahi nilimpenda haswa. Nikamwambia shekhe, ngapi? Si biashara hii shekhe, we twende tu baraka, twende tu. Sikuamini hiyo hali hiyo.
Na Saimu Gwao tulikuwa naye.
Anakumbusha Swaimu Gwao, japo Swaimu Gwao sasa hapo hapo ni mshtaki. Mimi nikatoa hutuba na kati siku hiyo nilisikia raha, Yaani nimetoa hutuba mbele ya Kipozeo, afu CD yangu hajairusha bwana. Ilikuwa sijulikani. Ila nakushtakia kwa Sheikh Saimu hilo. Lakini baadaye huyo huyo Saimu akamwambia, wewe ndio ulikuwa siku ile tulikuwa na Sheikh Kipozeo? Akanambia njoo nikurekodi. Pia hii nayo ni juhudi yake. Sasa nimefika hapa. Vijana wanasema nilimmind, lakini sasa hivi naye nampenda. Na tunamuita wali. Na tunamuita wali. Kwa hiyo pia katika msafara huu tutakuwa na Sheikh Anwari Jongo. Na Sheikh Anwari Jongo. Na hapa niseme jambo jingine, si mnajuaga mashehe wapendani, si unajua hivyo? Baadhi, si wote. Lakini hapo hapo nikavuna jambo jingine. Mimi mchokozi kidogo, naambia Sheikh Kipozeo, Sheikh, katika safari hii kuna mtu mmoja hivi aitwa Sheikh Anwari Jongo, unasemaje? Wallahi alichosema, huyo rafiki yangu kweli kweli huyo, kila mtu rafiki yake. Basi nilimpigia muda ule ule Sheikh Anwari Jongo. Nikamwambia Sheikh Kipozeo akupa sifa nyingi za urafiki. Ah, huyo mtu wangu huyo, naye akafurahi kweli kweli. Kwa hiyo tutaenda nao kwa mapenzi makubwa kweli kweli. Kwa mapenzi makubwa tutaenda nao na Sheikh Dimoso ndani yake. Sasa hapo kwa Dimoso hapa watu wote wameingia hapa, Sheikh Kipozeo kanyamaza. Hivyo ingia Dimoso, watu waambia umemuona Dimoso huyo? Walikumbatiana karibia dakika kadhaa. Ndio sifa ya Mtume, alikuwa Mtume sallam akimpa mtu mkono hamwachii mpaka amwachie yeye.
Mashallah, mashallah,
Mimi nasoma na huu ndio ushehe wenyewe sasa. Furaha ya hali ya juu. Yaani hata kama hatujaenda tayari furaha ishapatikana. Sasa na mimi kwa sababu nitakuwa kiongozi wa safari mpaka hapa naona safari yangu haitokuwa na tabu.
mashallah,
Sasa Sheikh Saimu nipangie sasa, sijui maiki inaende kwa nani. Kwa hiyo katika safari yetu ilikuwepo yule Ankoidi twende naye, lakini maal asafi shadidi yupo Pakistani na anarudi tarehe 27. Tukamwambia mwaka huu tutamwacha. Lakini Ustadh Shafi Shomari yuko Arusha amesema inshallah kivyovyote atawahi katika hadhara hii ambao alienda na yeye ndo akatupa fikra kwamba Shekhe bana tusimwache Sheikh Saidi Kinyogori pamoja na Shekhe nani, Sheikh Jongo. Kwa hiyo pia anapenda wenzi wake. Lakini yuko mdogo wake Sheikh Omar Muhia, Sheikh Ngonyo chuma cha Mkuranga, yeye atatufuata. Sasa tarehe tunaondoka atakuwa na udhuru, lakini inshallah atatufuata. Kwa hiyo patakuwa hapatoshi, ni kheri juu ya kheri. Lengo tunataka mashehe wajisikie vizuri tu, tuwabadilishie mazingira na upepo wa Dar es Salaam, wakaone ardhi za vijijini zina kheri nazo, maendeleo ya Waislamu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inshallah hiyo ndio mukhtasari wa safari yetu.